Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Tuondoke. Kane, inakuwaje mzee wangu?
My brother.
I say hatupumziki, tulikuwa Zanzibar, saizi tuko tena Makongo Juu, tumekuja kufanya show, tumekuja kukutana na mashabiki zetu. Tuendelee kukutana na new fans. Unaelezaje experience hiyo kwenye muziki wenu?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kila siku inapozaliwa tunaongeza vitu vipya. As long as kwenye uzuri au kwenye ubaya, but tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunakuwa, au sio, na vitu vinakuwa pia. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hii ni mara ya kwanza kufika Seana. Umefika hapa, umepaonaje? Na ni mara ya kwanza Mabantu kufika hapa. Tuwategemee kuwaona mara kadhaa, na una nini cha kuambia wakazi wa maeneo haya kuhusiana na chimbo hili jipya?
Ndoto yangu mimi ni kukutana na mashabiki wa Mabantu au mashabiki wangu kwenye kila kona Tanzania. So inapotokea kama mimi leo naweza nikasema naisikiaga tu Makongo, ila kukanyaga Makongo ni mara yangu ya kwanza, japokuwa naishi hapa Dar es Salaam, naishi Tanzania. So mimi kukutana na mashabiki zangu especially sehemu kama hii Seana, namshukuru Mwenyezi Mungu na hapa shout out wote waliohusika kutuleta hapa, timu nzima ya Seana, au sio, kwa kuweza kuhakikisha wanaitoa Mabantu ilipo na kuleta hapa. So mimi binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu, na nimejumuika vizuri na mashabiki zetu wa huku, tumejenga historia kwa pamoja.
Unaweza vipi ku manage schedule namna hiyo? Unakuwa na show 3 4 kwa weekend moja.
Ni kuhitajika kwa mashabiki na kwa ajili ya tunapambana kwa ajili yao, na wanapohitaji huduma yetu kwa wingi inazidi kutupa, inazidi kutuongeza, yani inatutengeneza kwenye majukumu na kujua ni jinsi gani ya kuweza kujitengenezea mazingira hayo, kwamba kwa sababu kwa leo zinatokea ndani ya wiki moja unaweza kufanya show mbili tatu. Kadri unavyotengeneza unaweza yani unatengeneza mazingira ambayo kesho na kesho kutwa unaweza kushangaa ndani ya weekend moja unaweza kupata show hata 10. So namshukuru Mwenyezi Mungu, mwanzo ni wapo, na tunapata experience mpya kwamba ndani ya siku moja unaweza kuwa show hata 5 au show ngapi. So kwetu sisi ni baraka kwa sababu sio kila mtu anaweza kufanya hivyo. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli na mashabiki zetu kwa ujumla.
Okay. 2020 kuja 2021 zilizungumzwa solo sana kwa Mabantu, lakini hatujaona kama Kane na Kajo wameweza kufanya solo ya namna yoyote. Zilikuwa ni story tu au imefikia wapi pia ile? Au kuna namna yoyote inaweza ikavuruga Mabantu kila mmoja kufanya kazi zake?
Kiukweli ni rumors ambazo watu wanaziongea. So kwa sisi wenyewe labda kuongea kama tunatamani siku moja kufanya solo, hatujawahi kuliongelea sehemu hilo, na sidhani kama ni kitu ambacho tunakitamani.
Okay.
Tumepokelewa Mabantu na watu wanatupenda, that's why tukiachia kazi zetu zinapokelewa kwa ukubwa sana. Nafikiri inawezekana labda Kajo akiachia nyimbo yake inaweza kapendwa zaidi, ila naweza nikasema tulishai kufanya before miaka 10 iliyopita na haikuleta mafanikio haya. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi kila tunachokifanya kwa Mabantu kinaleta mafanikio. So tutegemee kuona vikubwa zaidi ndani ya Mabantu tofauti na watu wengine na yani na mmoja mmoja.
Okay.
Yeah.
Hongereni sana. Harmonize ameonekana kuwaamini kiasi kikubwa. Mmefanya kazi hii ni mara ya pili na Deka inaonyesha kumvuta mama kama CEO wa Konde Gang. Kwako unazungumziaje, na sijakuona pia kwenye mwaliko huu? Wewe sio familia?
Cha kwanza kabisa, labda kama ulivyosema, mambo yanakuwa tight zaidi, yanakuwa tight zaidi kwa sababu ilibidi kama Zanzibar tusafiri Alhamis, ila imetukuta kwa sababu Alhamis ndio tulikuwa tunamalizia video ya Deka, au sio?
Okay.
Alhamis ilibidi seti zetu zote tumalize Alhamis, hadi Ijumaa asubuhi tuanze safari, shughuli kwa Ijumaa Zanzibar, au sio? Ila tuliomba radhi kwa sababu paka muda ambao uliofikia wa seti yetu tulikuwa tumechelewa, sisi tulikuwa tuna kazi nyingine, kwa hiyo paka tunavyofika muda wa seti tukawa muda wetu tumechelewa, na seti yetu ilikuwa inatuhitaji tushite mchana. Kwa hiyo tukaomba radhi kwa uongozi wa show ya Zanzibar, tukaomba radhi kwamba asubuhi tuweze kuimaliza set and tuende tukamalizana na show. Kwa hiyo juzi, inakuwa jana Ijumaa, mambo mengi. Ijumaa tukamaliza asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 5 tukatushamaliza video, ilikuwa tumeshutia poster nafikiri. Hapo hapo sisi tukaunga tukachukua boti tukaingia Zanzibar, au sio? Tumerudi leo kama sasa hivi, tumeingia Dar es Salaam saa 12 nafikiri. Kwa hiyo tumerudi nyumbani tumeweka vitu sawa, kujiandaa kidogo, tumekuja Seana. Hapa tunapotoka sasa hivi tunaelekea sehemu nyingine, au sio? Baada ya hapo nafikiri wanafanya party sehemu, au sio? So inshallah lazima tu pull up because we are family now.
Mnaweza kukutana pale.
Of course, sababu ni bro, ana brace kwa Mabantu, so inshallah pia lazima tuka brace.
Neno lako kwao kwenye safari hii ambayo wanataka kuianzisha Kama mdogo wake, kama kaka ambaye umekuwa ukifanya naye kazi, mmekuwa na ukaribu.
Cha kwanza kabisa mapenzi ni baraka, especially watu wanaopendana. So kama kwa hatua waliofikia nzuri, binafsi sina mengi ya kuombea tu, Mungu azidi kuwaimarisha, waweze kuleta manufaa mengi, especially kama sasa hivi mama kashakuwa si, nini kawa manager nafikiri. So baraka tuziwe nyingi kwenye kazi zao, and pia baraka kwenye familia. Mimi naombea neema tu na dua. Yes.
Ngoja nimuulize hili la kumalizia la mwisho. Ndugu yangu, kama kawa, umefika Ceana kwa mara ya kwanza, umeionaje place hii?
Alhamdulillah. Kikweli sehemu ni nzuri, kuna swimming nzuri, kuna sehemu za kukaa nzuri, za kupoa, za kutulia. Hata nimepata bahati ya kupata msosi kidogo na naona uko heavy. So yeah, so Makongo naamini wamepata chimbo ambalo la kueleweka na imani watajivunia kupitia chimbo hili hapa. Yeah.
Kwa shabiki anayesubiri video ya Deka kwa hamu kubwa, Mabantu wakiwa wameshirikishwa na Harmonize, una nini cha kumwambia?
Aandae bando la kutosha, aandae macho, aandae akili, concentration,
Lazima wa concentrate.
concentration, yeah. Iwe ya kutosha kwa sababu vitu vilivyofanyika humu kiukweli ni vikubwa sana. So kama watu walivyoipokea nyimbo kwa ukubwa audio, basi na imani hata video pia watakuja kuipokea kwa ukubwa kutokana na vitu ambavyo vimefanyika humo. So inshallah panapo majaliwa anytime watapata kuicheck video.
Any new program soon au kuna nini kinafuata?
Nafikiri watu sasa hivi wangeenjoy kwanza na Star kwa sababu inaendelea kufanya vizuri, bado kuna makorabu mengi ambayo tumefanya kipindi hiki tumeshirikishwa na anafanya vizuri. So panapo majaliwa moto huu wa kazi zingine zikipungua tunazipa nafasi, mali na sisi tukija kuachia koma lingine kaka, mambo yawe vizuri zaidi.
Nashukuru sana kwa time yako my brother.
Bwana bless sana bro, shukrani. Haya bro.
Unyama sana, tulikuwa tupiga na story na Mabantu ambao leo waliweza kufika kipande cha Ceana Makongo juu kwa ajili ya kuweza kukutana na mashabiki zao tofauti tofauti, na hivi ndivyo ambavyo wao wanaweza kuondoka hapa mara baada ya kukamilisha kile ambacho kiliweza kuwafanya wewe kuweza kuwepo hapa. So endelea kutufuatilia sisi kwa update zaidi, hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini mengi zaidi yanakuja.
Kizaga moja moja. Ni aje madam kama unanipa wenipe sijakata ukimwi upo ila kondom. Alafu dada kama unakatika kata mambo ya kusema nisikubambie. Mala oh, mademu Zinza Tabata na UTI. Mademu Chuga kuno kigumu. Ale mademu baba wanabavocha. Ale mademu fupi eti wabishi. Nyo, sasa tuletee star, tushopokee star. Wanangu mastaa mpaka snitchi wangu we, bora niletee star. Jirani yangu star, mwenye nyumba wangu star, mpaka boda boda star. Kumaanisha nini yako let's go now.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.